Ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League, kinara bado ni Dar es Salaam Young Africa, yeye akiwa amekwisha cheza michezo 20, pointi ni 52 ndizo alizokusanya, huku nafasi ya pili ikienda kwa wana lambalamba kutoka Chamazi Azam FC, michezo 21, pointi 47. Nafasi ya tatu imekwenda kwa Simba Sports Club, mnyama huyo akiwa amekusanya michezo 19 na pointi zake ni 45. Coastal Union Wagosi kutoka Tanga, michezo 21, pointi ni 30. Tanzania Prison michezo 21, pointi ni 28 tu, na wakishika nafasi ya tano katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League. Nafasi ya sita inakwenda kwa vijana kutoka jijini Dar es Salaam KMC FC wakiwa wamekwisha cheza michezo 21, pointi ni 28. Singida Fountain Gate michezo 21, pointi ni 24 katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League, huko tukiona kinara bado ni Dar es Salaam Young Africa, yeye akiwa na michezo 20, pointi ni 52. Azam akishika nafasi ya pili kwa pointi zake 47, Simba akishika nafasi ya tatu kwa pointi 45, Coastal Union nafasi ya nne kwa pointi zake 30, Tanzania Prison nafasi ya tano kwa pointi 28 na KMC nafasi ya sita kwa pointi zake ni 28, huku Singida Fountain Gate pointi ni 24 na akishika nafasi ya saba. Nafasi ya nane ni Kagera Sugar kutoka huko Bukoba, michezo ni 21, pointi 24. Namungo FC michezo 21, pointi 23, huku Dodoma Jiji akiwa nafasi ya 10, pointi ni 23 na akishika katika msimamo wa ligi nafasi yake ya 10 katika michezo yake 20 aliyokushacheza na pointi alizokusanya ni 23 tu. Hao ni Dodoma Jiji. Ihefu Sports Club wakiwa wanashika nafasi ya 11, michezo waliokushacheza ni 21 na pointi walizonazo ni 23. Mashujaa kutoka Kigoma Tanzania wakiwa wanashika nafasi ya 12 katika msimamo wa ligi kuu ya soka nchini Tanzania wakiwa wamekwisha cheza michezo 21 na pointi walizokusanya ni 21. Tabora United FC kutoka huko Tabora wanamboka Manyema wakiwa wamekwisha cheza michezo yao 21, pointi ni 21. Geita akishika nafasi ya 14, Geita Goldman FC michezo ni 21 na akiwa na pointi zake 21. JKT Tanzania FC michezo 20, pointi ni 20 na akishika nafasi ya 15. Na anayeshika nafasi ya mwisho kabisa katika msimamo wa ligi kuu ya nchini Tanzania NBC Premier League, huyo ni Mtibwa Sugar kutoka Turiani Morogoro akiwa amekwisha cheza michezo yake ni 20, pointi ni 16 tu ndizo alizozikusanya na akishika nafasi ya 16 katika msimamo mzima wa ligi kuu ya soka ya nchini Tanzania NBC Premier League. Tumeona nafasi ya tano ni Tanzania Prison, yeye akiwa amecheza michezo 21 na pointi ni 28. Nafasi ya sita ni KMC FC kutoka jijini Dar es Salaam na pointi zake 28. Nafasi ya saba ni Singida Fountain Gate, michezo 21, pointi zake ni 24. Nafasi ya nane ni Kagera Sugar kutoka Bukoba na pointi zake ni 24 na nafasi ni ya 8. Nafasi ya tisa Namungo na pointi 23. Nafasi ya 10 ni Dodoma Jiji na pointi 23. Nafasi ya 11 ni Ihefu Sports Club na pointi zake 23, huku nafasi ya 12 ni Mashujaa na pointi zake 21. Nafasi ya 13 ni Tabora United FC na pointi zake 21. Nafasi ya 14 ni Geita Gold Mine na pointi zake 21. Nafasi ya 15 JKT Tanzania FC na pointi zake 20, huku wa mwisho na nafasi ya 16 hiyo ni Mtibwa Sugar na pointi zake 16. Na kinara ni Dar es Salaam Young Africa, yeye akiwa anashika nafasi ya kwanza katika msimamo wa ligi na pointi zake ni 52. Nafasi ya pili ikienda kwa Azam FC wanalambalamba kutoka Chamazi, pointi zao ni 47, na Simba Sports Club 45 pointi ndizo zilizokusanya, na Coastal Union kutoka Tanga Wagosi hao na pointi zao 30. Tanzania Prison nafasi ya tano na pointi 28. KMC kutoka jijini Dar es Salaam Kinondoni na pointi zao 28, na Singida Fountain Gate wakiwa wamekushamia jijini Mwanza na pointi zao hizo ni 24 tu.